Podcast 12.
Tuko hapa kwenye maji, sehemu ya ubatizo. Tumekuja kufanya ubatizo na tunaendelea kuhimiza kwako wewe ambaye bado hujabatizwa, tunakukaribisha, tunakualika, chukua hatua, sababu maandiko yanasema kwamba aaminie na kubatizwa ataokolewa. Kwa hiyo tunakukaribisha. Sisi ni kanisa ya Calvary Pentecostal Church. Kama unamhitaji kumpatia Yesu maisha yako, unahitaji kuokoka, unahitaji wokovu, tafadhali wasiliana nasi, na tuko hapa tunakuja kusherekea wale ambao wamechukua hatua hii nzuri sana ya kumpatia Yesu maisha yao. Karibu na wewe pia. Mungu akubariki sana.
Ya ubatizo. Biblia inasema ya kwamba atakayeamini na abatizwe. Sasa leo niko na ndugu Meshak, ni mmoja wetu ambaye tunaenda kubatizwa siku ya leo. Ameokoka na ilibidi akamilishe alama ya nini? Ya wokovu, ndio ubatizo. So tuko na furaha sana ya kupata nafasi hii ya kuwa naye pamoja ili tupate kumbatiza, na haiko peke yake, wako wengi na yeye ni mmoja wao. Na wewe pia uko mbali, haujabatizwa, hujui kitu ya kwamba unapoamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, kitao kinachokufuata ni nini? Ni kubatizwa ili upate kuwa Mkristo kamili. Karibu kwa wale wote ambao wanahitaji pia kubatizwa, mbatizwe, kwa sababu hii ni ahadi. Sawa, basi tunashukuru, na sisi ni kanisa la Calvary Pentecostal Church. Tunawakaribisha. Mungu awabariki sana.
Leo tarehe 4 tuko kwenye ubatizo huko bichi, tunakuja kubatiza wa vijana huko wetu watatu, tuko nao hapo kubatizo. Mungu anatubariki, tumefika kubatizwa salama na tunajua tutamaliza ubatizo wetu salama. Napenda niambie watu wa kanisa, kwa nini mmechelewa kuja kubatizwa? Tuko kubatizwa, tunabatiza waumini wetu. Mungu asifiwe sana na Mungu apewe sifa. Amen.
Leo ni siku nzuri, tuko hapa kwa beach na siku yetu ya ubatizo. Wa vijana wetu watabatiziwa leo. Jameni, tuko na furaha na furaha tena sana. Jameni, kama unajua hujakamata Bwana Yesu kuwa mwokozi wako, kuya ubatiziwe, kuya uanze maisha mpya na Mungu, kuya neno yote, maneno yote ya zamani ulikuwa naye itengenee, ikuwe mapya yote, ukuwe mtu mpya. Wakati unaingia kwa maji hii, zote za zamani zinabaki ndani na unatoka unakuwa mtu mpya. Tunashukuru kwa siku yetu ya leo. Shukuru kwa wote wenye walijitoa, bila kusahau mchungaji wetu Pastor Daniel na mwalimu Andre alijitoa juu ya kufundisha hawa watu, na wote wenye wataparticipe juu ya hii ubatizo. Mungu awabariki. Wapagani kwenye muko, jameni, muache zambi, muache zambi, mkuje mubatiziwe. Asante sana, na bila kusahau jambo kwa kameramene wetu ye Pasia iko pale, bila kusahau timu yake Bade. Mungu awabariki.
Are you can hear me? What's up, you guys? My name is Pastor. I go by P, and then today I'm getting baptized. I choose to get baptized because I want to get closer to God and give my life to Him and repent to Him, and just move forward with Christ and be a son of God.
We're at the beach. I believe this is Mission Beach. We come for the baptism. We are going to baptize some people from Calvary Church. We are so happy to welcome them. It's going to be a great journey. I'm so happy for them. Yeah, it's going to be a really good journey for them. They decided to follow God, which is really good decision they made. Yeah, I mean, other than that, we have church tomorrow on Sunday at 3 to 5:30. Please don't miss Calvary Church. If you need the address, text me, text Moses, text Patient. We'll be happy to give you the address. But
Hi, my name is Marcelina and I'm at baptism. That's it. Yeah. Yeah.
Leo ilikuwa siku ya ubatizo ya batoto wetu. Batoto bamebatiziwa, bameamua kufata njia ya Mungu, banaamua kumkataa Yesu bo benyewe banataka bafate njia ya Mungu.
Leo bamemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tunafurahi, tunashukuru Mungu. Hata mbinguni hivi ni furaha. Bamalaika banafurahi kuona batoto bameokoka, bamekubali kumpokea Yesu. Hata na mimi mama yabo, mimi ndio mzazi wabo, na mimi nashukuru Mungu, nafurahi kuona wamekataa njia ya shetani, wanataka kumfata Yesu. Basi tutabaombea Mungu, Mungu aendelee kubawezesha, baendelee kufata njia ya Mungu mpaka mwisho, na jina la Bwana libarikiwe.
Vijana waokoke ache dhambi.
Bataokoka bijana, sibeko naona bijana benzabo gisi beko banaokoka, nabo batafata nyuma. Mungu atabasaidia, tutaendelea kubaombea.
Baada sema vijana waoe. Na yeye mwenyewe alisema.
Oh, Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, Ozali Nzambe na Papa yo bangana, Ozali Nzambe na nguya, Ozali Nzambe na nguya. Yahweh, Yahweh, oh Yahweh, Ezali Nzambe na nguya, Papa yo bonga na kati, Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bonga na kati. Yahweh, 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 Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bonga na kati, Ozali Nzambe na nguya, Papa yo bonga na kati. Amen. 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 Hallelujah.
Jina lako lipewe sifa Mfalme kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana uliijua kabla sisi tuijue. Bwana, tunakushukuru, ni muda huu tunaenda kukuachia ibada hii katika mikono yako, tuongoze na kutawala Bwana. Acha mapenzi yako ifanyike, Roho Mtakatifu katikati yetu. Tunamuomba katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kupinga kila kazi ya adui shetani mahali hapa, tukialika nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu kutawala. Asante Bwana wa majeshi, tunakushukuru, tunakubariki. Acha amani yako ianze nasi na kumaliza nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba, amen. Basi tena kwa pamoja nitaenda kuombea maji hii na kuibariki na kuitakasa kabla tupokee mtu wa kwanza ambaye utakuja tu polepole kufika mpaka hapa ambapo nilipo. Baba, ninashukuru tena kwa ajili ya wakati huu. Natakasa maji haya, naomba baraka yako Bwana katika maji haya, wakati ambapo tunaenda kuchukua hatua hii ya imani, na kama vile neno lako linatuamuru, naenda kutakasa maji haya yakawe yakalete maisha mapya katika wokovu wa watoto wako na hatua ambao wameichukua siku ya leo. Maji hii itakaswe na kusafishwa kwa damu ya Yesu. Tunaomba Roho Mtakatifu chukua nafasi hii, tunapowabatiza kwa maji, Roho Mtakatifu pia uweze kuwabatiza kwa Roho. Asante, tunakushukuru katika jina la Yesu tunaomba, amen. Kwa hiyo nitaomba chorus hata zikaribishe mtu wa kwanza, karibu.
Ah, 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 anaweza yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Abariki yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Ah,
Katika kitabu cha Mathayo, agizo la Mwokozi wetu Kristo anatuagiza kwamba tuenende tukahubiri habari njema kwa mataifa yote, na wale watakaoamini tuwabatize. Na siku ya leo tuko hapa na Meshaki, amesema kwa hiari yake mwenyewe bila kusukumwa wala kulazimishwa, ameamua na anakubali kumpatia Yesu maisha yake na kumfuata. Na maandiko inatuambia aaminie na kubatizwa ataokolewa. Kwa hiyo haitoshi tu kuamini, na leo amekubali kuchukua hatua hii. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu tunaenda kumbatiza kama vile agizo la Yesu lilivyo. Kwa hiyo Meshaki, tunakubatiza leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina, lele, amina. Amina, lele, amina. Amina, lele, amina. Amina. Baba wamenilea.
Maana hii ni ya mupya.
Sasa ni damu ya Yesu.
Pia kwa wakati huu tuko tena hapa kufanya ibada hii kwa hiari yake mwenyewe. Princess ameamua bila kulazimishwa wala kusukumwa na mtu yeyote kumpa Yesu maisha yake akuwe Bwana na Mwokozi, na amefuata mafundisho, anaelewa uamuzi huu ambao ameukamata siku ya leo. Kwa hiyo na sisi hatuna budi, Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokolewa, na tumepewa na agizo na Yesu Kristo na tufanye hivyo. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kumbatiza Princess kama vile neno la Bwana linasema. Kwa hiyo kutokana na agizo la Kristo linalotuagiza kubatiza, na kwa mamlaka kama mtumishi wa Mungu naenda kumbatiza Princess katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yeah! Amen. Tuma baba na mama.
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
Ebe! Ebe! Ebe!
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
Oh, baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
Ebe, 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 ebe.
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama wamenilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu.
Oh, baba na mama wamenilea mimi,
Ebe! Baba na mama wamenilea mimi.
Kwa hiyo tunaomba kwamba kabla tumalize na kuondoka kutoka hapa, tutaenda kuwaombea hawa waamini wapya kwamba Mungu Akawalinde na Mungu akawachunge. Tuko katika dunia ya hatari na dunia ya ajabu. Mungu anapohitaji mtu, shetani naye hufanya bidii kumtaka ule mtu. Shetani atasimama kwa njia yote. Kwa hiyo tutaenda kuwaombea, twende tukawaache katika mikono ya Mungu. Mungu awalinde safari hii ambao wameanza leo, waimalize salama. Tunawaombea mwisho mzuri katika safari yao ya imani. Karibu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Tunaenda kuwaombea vijana hawa ambao Bwana siku ya leo wamechukua hatua ya kumpa Yesu maisha yao ili wachukue maisha yako Bwana. Tunawaombea neema mpya, tunawaombea kibali yako, uwe pamoja nao Mwokozi, usimame pamoja nao, neema yako isimame pamoja nao. Tunawaombea kibali, tunawaombea ushindi, tunawaombea ulinzi, uwalinde na kuwachunga Jehova katika vita vya dunia, vita vya mwili, tamaa ya dunia. Shetani atawatafuta, jaribu zitawasimamia, lakini Bwana tunawaombea kama vile neno lako linasema, tunaweza mambo yote katika ututiaye nguvu. Bwana watie nguvu na ukuwe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tunakushukuru Bwana. Acha nimuombe Mwalimu Andre achukue nafasi ya kutufungia ibada na kutuombea safari yetu ya kuondoka hapa katika mikono ya Mungu.
Baba, katika jina la Yesu tunasema tena asante kuwa mahali hapa kuanza kazi hii ya ubatizo na kuimaliza. Tunasema Bwana, jina lako libarikiwe siku. Tunaombea Bwana watoto wako ambao wamekubali leo kupatia maisha. Tunawaombea wote Baba, upate kuwapatia nguvu ya kuanza maisha pamoja na wewe kuanzia leo. Baba, uwapatie mwisho mzuri kuliko mwanzo katika maisha haya ambayo wameanza. Unajua kuna majaribu, kuna matatizo mengi Bwana katika kazi hii. Basi Bwana uwasaidie, uwapatie mwisho mzuri kuliko mwanzo, uwapatie nguvu, uwe pamoja nao Baba. Naomba kutawanyika kwetu Bwana, tutakapoenda manyumbani, tangulia pamoja na sisi, tufike salama kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo tunaomba kushukuru. Amen.
Ninyi ambao mlibatizwa
Amina, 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 amina,
Pia uko tena hapa, tutaomba kwanza. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya maisha ya kijana Elia ambaye Bwana umeirudisha tena kwako kama ulivyokusudia toka mwanzo. Shetani alitamani, lakini Bwana wewe unamhitaji zaidi, na siku ya leo ni ile siku ambayo amerudi tena kwako Mwokozi. Kubali na kumupokea na maisha mapya yaanze kwake siku ya leo. Ndani yako Kristo tunaomba katika jina la Yesu. Niko tena hapa pamoja na kijana wetu Elia, kutokana na andiko na imani yetu amemkubali Kristo na hakuna mtu yeyote aliyemlazimisha. Ameamua peke yake kumpa Yesu maisha yake akuwe Bwana na Mwokozi. Na tuko hapa kutimiza andiko, kuamini haitoshi. Maandiko inasema aaminie na kubatizwa ataokolewa. Kwa hiyo tuko hapa kumbatiza Elia kutokana na agizo la Bwana wetu Yesu. Kwa hiyo tuko hapa kama mtumishi wa Mungu naenda kumbatiza Elia na kwa agizo la Yesu Kristo, na kutoka katika kitabu cha Mathayo hiyo inasema awabatize kwa jina la Baba. Kwa hiyo nambatiza Elia kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mungu wa baraka ni
Bwana
Mungu wa baraka ni
Bwana akubariki. Nakushukuru andiko
Asante kwa Mungu yangu. Leo mimi naona ndio inafika siku yangu leo ya ubatizo, na mimi najua ubatizo ni ya kusema unaacha kitu vyote vibaya vile ulikuwa kunafanya. Kwa hivi sasa hivi leo ndio siku yangu ya ubatizo, na mwe baada ya batizwa, mimi nataka na mwe mujishikie hii siku yenu na mwe ifike. Tashukuru Mungu kabisa, asante.